Mnyama Simba na nguruma muda huu hapa Benjamin William Mkapa, Lupaso, sehemu ambazo unaambiwa mnyama akiwa na show zake hapa huwezi kutoka kama ukikanyaga yuko na maeneo yake. Huyu ndio mnyama. Wananchi jana shughuli yao kama jinsi ambavyo ulisikia. Mimi siwezi kuongea sana, lakini kama uliwahi kusikia nyimbo ya Mwakitalema, mimi nimempata sasa Mwakitalema mwenyewe, nazungumza naye.
Sisi tuko poa kama unavyoiona hiyo vibe huko nyuma. Ndio wakombozi wa nchi hii. Tunakwenda kuikomboa timu, tunakwenda kulikomboa taifa, tunakwenda kuamua kile walichokiharibu wenzetu, sisi tunakwenda kukitekeleza leo. Wenzetu wamelitia aibu taifa, sisi tunakwenda kukomboa taifa. Niwaombe wana Simba wakae mkao wa kutulia, waendelee kuisapoti timu yao. Simba sasa hivi tunasema ubaya ubwela, mwanzo mwenga mwanzo mwisho. Leo tunawaambia FC Bravo Makui wameingia, hatutowaacha salama.
Bana, mtu atakuuliza kwani wenzenu kiliwakuta nini?
Kwa sisi Wapemba tunasema jana Djigui Diarra kapigwa jitobo. Goli la kwanza Djigui Diarra kapigwa jitobo. Goli la pili ilipigwa kaunta sawa sawa na askari magereza katorokwa na mfungwa. Watu walikuwa wanapima uwezo wa mabeki wa Yanga. Je, wana uwezo wa kukimbia?
Kwamba askari magereza?
Yaani goli la pili walilopigwa wenzetu jana, askari katorokwa na mfungwa. Kwa hiyo watu walikuwa wanapiga hesabu.
Mwakitalema.
Unajua nikwambie kitu. Ukisajili wachezaji wazee ni sawasawa umeoa mwanamke aliyekuzidi umri. Ukioa mwanamke aliyekuzidi umri sawasawa umenunua gazeti jioni, wenzio waishalisoma sana.
Mwakitalema.
Ndio, yani mimi namaanisha Jimmy Bareke na Chama sawasawa umeoa mwanamke aliyekuzidi umri, yani umenunua gazeti jioni wakati wenzio wameshalisoma.
Cha huyu Mwamba Lusaka.
Ala, watu wanasema eti kwao kule wana nondo, sijui anaitwa nondo. Nondo inakaa ndani ya ukuta wa Yeriko, Chef Ondomlo. Leo nawaambia wana Simba, njoo wamuone mtu anaitwa Fernandes Mavambo, waje wamuone waziri wa maji. Waziri wa maji unamjua? Aweswa we. Tunawaambia tu FC Bravo wameingia kwenye mfumo, tunaanza nao hawa, tutahangaika na wengine watakaofuata.
Kwa hiyo inaonekana wana Simba kama mna furaha sana kwa hiki ambacho Yanga wanakipitia.
Hatuna mbambamba, na ukimwona mwana Simba yoyote ana kitambi cha kwangu amevaa jezi kama hii, umeona hivi vitambi vya wana Simba sio vya kwenda navyo kwa Yanga, hivi vya kufutia simu smartphone. Hivi vya kufutia simu. Ukiwa na kitambi kama hichi ni kwa ajili ya kufutia simu smartphone.
Kwa hiyo kwa mwananchi ukikuti hicho.
Ukiwa na kiswaswadu huwezi kwa mwananchi utakikuta wapi? Wanaishi kwa stress mpaka wachomwe sindano ndio wanaishi. Wale wanaishi kwa matumaini kwa sababu wanatumia sindano.
Bana, mimi nikuache Mwakitalema.
Bwana, ubaya ubwela, nimwambie Mama Samia nchi iko salama upande wa Simba Sports Club. Leo tunarudisha heshima ya nchi ndani ya masaa 24. Nchi ilikuwa kwenye aibu kubwa. Leo mnyama anairudisha heshima ya Simba Tanga.
Tutakuuliza umepiga kula?
Mimi nimepiga kura saa 12 kamili mapema, diwani wangu. Alafu diwani wangu mwenyewe mnyama hatari.
Bana, wewe Mwakitalema.